Kwa mtindo wa namna ile. Pesa ingia, pesa ingia. Pesa haiwezi kuingia kwa mtindo wa namna ile, haipo, haipo. Mwenyezi Mungu hawezi kufanya upuuzi wa namna hiyo, ni upuuzi, haipo kabisa. Pesa ingia, Mungu hafanyi kitu namna ile. Na utakuta hao pengine wameshafanya nini, au wameshatafuta watu kadhaa huko na kuwapa hela na nini, haya, au kutoa hela kwa watu wengine huko, alafu wakati unapofanya namna hii na nini, basi si wameshachukua namba zenu, wameshachukua baadhi ya namba za watu huko, kwa hiyo na hela inaingia kule, na baadaye naambia hebu angalia kuna pesa imeingia. Kwa hiyo mtu anaonyesha mkono, pesa imeingia, mwingine anasema pesa imeingia, mwingine anasema pesa imeingia, kumbe hizo tayari huko watu wameshachukua namba zao, alafu wanaandika kule. Udanganyifu. Mtu na akili yake unyoshe vizuri namna hii kwamba pesa ingia, pesa ingia. Wapi na wapi? Haiwezi kuingia. Yaani ndugu zangu, yani inasikitisha sana. Mtu na akili yake kabisa, na akili yake timamu anafanya hivyo. Au sehemu nyingine waambie kwamba eti funga macho yako, funga macho yako, fanya mkono namna hii, mfano unaendesha gari, unaendesha gari namna hii. Alafu mtu na akili yake na uchumi yake anafunga macho, anaendesha gari namna hii kwamba anapata gari. Wapi na wapi ndugu zangu? Yaani akili ya kawaida, yaani hakuna namna hiyo. Namna hiyo. Au si fungua pochi yako, fungua pochi yako, nyanyua juu namna hii, pesa itaingia. Wewe unafungua pochi hela iingie, hela itatoka wapi? Lazima ufanye kazi ndio upate hela, sio kwa mtindo namna hiyo. Sio kwa jinsi ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuone mambo mengi ambayo yanatendeka katika nyakati zetu sasa hivi, ambapo udanganyifu uko mwingi na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kweli kuna mamia ya watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ipo tunachokiona sasa hivi kwa kukosa maarifa. Tumia akili yako na kwamba hapa ni udanganyifu, hakuna chochote. Tumia akili yako ndugu zangu wapendwa, mama zetu, tutumie akili zetu, tusikubali kudanganywa kirahisi namna ile. Tusikubali. Bakia imara katika imani yetu. Nadhani baada ya kusema hayo, natumaini kuanzia leo hii hatutazamii kuona nini ambayo mmemsikia kwamba labda Jumapili baada ya ibada ya misa huyo mtu huyo ameshaenda huko, si na nywele za utosini, si na nini, ameshaenda sehemu mbalimbali. Tazamii kama kuna kitu namna hiyo, na mmeshaambiwa waziwazi kwamba ukweli vitu vingine tunadanganywa tu, tusitafute miujiza, tusiwe watu